Haina hii misingi, lakini nadhani tutakubaliana kwamba the basics kwenye michezo yote ya kimashindano unahitaji kuwa faster kuliko mwenzio, kwamba uapply speed kumliko yeye, umpite, uapply matumizi ya nguvu kuliko yeye, na kingine kwamba uhakikishe kwamba unapunguza nafasi iliyoko kati yako na yeye, especially katika hii michezo ya team sports ambapo kuna watu wengi.
Mm. Mm.
Sasa Singida hawakufanya lolote katika hilo, lakini worst about it ni kwamba zaidi ya hapo kulikuwa na individual errors nyingi sana katikati ya uwanja, kwenye eneo la defense hawakuwa na create mipira ya kutosha.
Ndio.
Goalkeeper wao naye alikuwa anatoa sadaka nyingi, labda kwa sababu Ijumaa ilikuwa imekaribia. Kwa hivyo Singida walikuwa accommodating kwa Yanga.
Mm. Mm.
Mi sitokubaliana na yoyote ambaye anaweza akasema kwamba ni mechi iliyopangwa. Naamini Singida walikuwa na sababu ya kushinda hii mechi, even though ni Singida wale wale ambao waliwahi kuipa Yanga Feitoto.
Mm.
Hivi ni vitu ambavyo you can never forget, lakini they were so poor labda kuliko ambavyo wamekuwa poor katika mechi nyingine, even against wapinzani ambao ni kiwango chao.
Mm.
Jemedari Saidi, kabla ya Singida hawajacheza na Yanga jana, mechi ya mwisho walicheza na Simba kwao pale Liti. Na nimesikia jana watu wengi wanazungumza baada ya mchezo ule, kwa sehemu ambayo nilikuwa natazama mchezo, wanasema Singida iliyocheza na Simba sio Singida iliyocheza na Yanga.
Ndio.
Mechi ya Singida kule Singida ilitoka sare kama unakumbuka, goli 1-1. Wanasema wameona Singida tofauti sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unakubaliana na hizo kauli?
Kaanza kwa kucheka. Kafurahi.
Haki ya Mungu, mpira bwana.
Haki ya nani?
Mashabiki hao unajua wanauliza hivyo. Wanaona kama Singida mbili tofauti.
Kwanza timu ni ile ile, lakini imecheza kwenye viwango tofauti.
Mhm.
Timu ni ile ile Singida imecheza kwenye viwango tofauti, kama ambavyo kwenye mechi ya hiyo mechi inayotajwa ya Simba, kipindi cha kwanza na cha pili vilikuwa tofauti sana, tofauti ilikuwa kubwa, na tulikuja hapa tukajadili kwamba namna Singida walivyocheza kwenye kipindi cha kwanza na Singida ambao wali retreat wakakubali kurudi nyuma kwenye kipindi cha pili, na ambapo ilikuwa ni Simba tu wao wenyewe.
Mm. Mm.
Vinginevyo kama ungekuwa makini, Simba ungeweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo ule. Watu watakumbuka namna ambavyo Kibu Dennis alikosa nafasi ya kufunga, alipaisha, lakini hata kipindi cha kwanza chenyewe watu wasio wasahaulifu sana wakumbuke namna cross ya Shomari Kapombe ilivyomkuta Moses Phiri, yeye na anaangaliana na goalkeeper akaweka nje, tena pembeni kulikuwa na mtu mwingine.
Mm.
Lakini kuna tofauti kubwa ambayo watu kwanza wanapaswa kukubali. Singida jana imecheza na timu bora kwenye ligi kwa sasa.
Mm.
Watu lazima wakubali hili, na timu haiwezi kuwa ile ile tu. Si kuna sajili zinafanyika, na kadri unapofanya usajili na mnaendelea kuimarisha kikosi.
Mm.
Yanga inayocheza this time sio iliyokuwa misimu miwili nyuma au msimu uliopita wakati unaanza. Sio.
Ndio.
Yanga imebadilika. Yanga ina uwezo mkubwa kuliko kwa sasa kuliko timu yoyote kwenye inapocheza ligi.
Mm.
Hata fitness level yao iko juu kuliko timu nyingine yoyote. Tumetoka kuizungumza Simba hapa jana juzi kuhusu fitness level and blah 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 nyingi, namna ambavyo wanafikia wakati wana flop.
Mm. Ambalo hilo kwa Yanga wamefanikiwa. Mm.
Hawezi sasa, if you are not fit, hauwezi ukacheza kwenye standard ambayo wenzio walioko fit wanaichezea. Lazima watu wakubali na hiyo hali.
Mm.
Si, ya Africa they are fit, wako vizuri na wamejaribu kukitengeneza kikosi ambacho hata ikitokea ukamkosa mtu mmoja au wawili, bado wanaokuwepo wanaweza wakakupa kitu kile kile. Hii ni Yanga ambayo inacheza ikiwa haina Aziz Ki, ikiwa haina Diarra, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ambao kwangu mimi siweki Bigirimana kwa sababu sio regular starter.
Mm.
Hao wapo na bado Young Africa wanaweza kukuofa kitu kile kile.
Mm.
Tumesikia watu hapo walivyokuwa wanazungumza, washabiki wa Simba na watu wengine wakizungumza kuto kuwepo kwa Chama. Lakini umewahi kusikia sehemu yoyote Young Africa wanalalamika kuto kuwepo kwa Aziz?
Hakuna.
Yupo na ni key player, si ndio?
Mm.
Hayupo kwenye timu. Jana alikosekana
Lakini tunawasikia wakilalamika Mayele akiwa hayuko on form, maana yake hawajaonyesha replacement yake mpaka sasa hivi Yanga.
huko mbele, si ndio? Anyway, take it like that. Na mimi nilichokisikia hapa karibuni ni malalamiko ya kwamba Mayele hajafunga muda mrefu.
Mm. Mm.
Na yeye amefunga jana magoli matatu. Diarra hayupo, amekwenda bwana mdogo yule. Na mechi ambayo Manula hakuwepo ndio hiyo ya Singida, amekwenda ikaleta utata kidogo.
Mm.
Watu wakaanza kucomplain. Kwa hiyo watu have to take it kwamba Young Africa wana performance nzuri.
Mm.
Alafu wana timu nzuri. Mimi nimemsikia Kagera akizungumza.
Mm.
Akasema Yanga aliyokuwa anacheza nayo akiwa Simba na Yanga ile iliyocheza jana, anasema ni vitu tofauti.
Mm.
Wana defense line nzuri na kufunga mbele yao, yeye anajisikia Furaha kwa sababu amefunga mbele ya defense line nzuri, which is sio kitu kidogo, sio?
Mm.
Lakini amezungumza, amesema kwamba kwenye kiwanja cha Taifa wao ni kiwanja ambacho wanacheza kila siku, kwa wamekizoea and blah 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 blah.
Mm. Mm.
Watu wasisahau hii Singida ni timu mpya iliyopanda daraja.
Mm.
Yaani tunavikwa gamba fulani hivi kwa sababu imesajili Kagere ambaye ni ameachwa kutoka Simba, wamsajili wao aliyeachwa kutoka Simba, imemsajili Kaseke aliyeachwa kutoka Young Africa,
Mm. Mm.
Paul Godfrey.
imesajili Paul Godfrey aliyeachwa kutoka Young Africa. Wakikuwa offload kwenye timu kwa kiviwango vyao wao, wewe umeflop, hufai kuwepo. Kwa hiyo utakapokwenda kwenye timu yoyote, maana yake waliokuja huku kureplace wewe, they are better than wewe.
Mm.
Yes, I agree kwamba wanaweza kupata mtu ambaye akakutengenezeeni kitu fulani hivi cha ujanja ujanja kikaja kikasumbua, lakini sio kwa kwenda kupishana kiwanjani kama walivyokuwa wanataka kufanya Singida.
Mm.
Young Africa they better, ukipishana nao vile watakufunga tu.
Mm. Mm.
Wao eneo lao la kiungo ndio eneo ambalo ni eneo mama, na waliwin jana. Walichokuwa wanakifanya jana ni waliwin hilo eneo, na Singida walikuwa weupe, walikuwa na Ndemla, walikuwa na
Mm.
Gomez.
Bruno, alikuwepo Kaseke, nilikuwa namuona pale, sio?
Mtaje Gomez hivyo hivyo. Maana ukisema Bruno watu wanaweza wakajua Ureno.
Bruno Gomez anaitwa.
Wewe tumia Gomez.
Huyu jamaa ana matatizo.
Hatari.
Alikuwepo Bruno, sawa.
Eh.
Lakini hawa watu wote walikuwa wanashughulika na kila mmoja akipata mpira au upande au ulete madoido uende mbele, lakini ulinzi ulikuwa unakuwaje?
Mm. Mm. Jeme.
Unacheza na Young Africa na Mayele.
Mm.
Yes, nakubaliana na kitu kimoja.
Mm. Mhm.
Kulikuwa na mistakes ambazo ni za uchanga, mistakes ambazo inaonekana timu haichezi kama timu kama unit.
Mhm.
Kuna mistakes ambazo za mtu mmoja mmoja.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa mfano, kwangu mimi goalkeeping was poor, very poor.
Mm.
Magoli la kwanza, goli la pili. Always mimi siwezi kuacha kumlaumu goalkeeper.
Mm.
Goli la kwanza mpira umepita karibu mno na wala haikuwa Mayele karuka kwenda kuugonga ule mpira, umepita karibu mno, angeweza kusave.
Mm.
Kama unakumbuka bwana mdogo Msheli alisave save moja yeye na Kagere.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Maana yake ungekuwa Komen tunahesabu goli la tano.
Mm.
Goli la nne lilipofungwa limepita kwenye nguzo na yeye yuko hapo hapo.
Mm.
Goli la pili mpira uko mbali, beki anapambana na striker, yeye anawahi kwenda kucheza, ameacha goli wazi.
Eh. Mm. Waziri mwenye dhamana ya fedha hapa nchini Tanzania, Mwigulu Nchemba, yeye aliandika kwamba sisi wafugaji madume ya zizi moja yakionyeshana nguvu hawata, anasema huwa tunakuwepo pembeni kuzuia tu wasipelekane kwenye makongoro.
Yani Singida nayo akaiweka katika kundi la hao madume kwa mpira ule.
Sasa ungesubiri kwanza nimalize kuisoma hii alafu ndo ungeingia kusema.
Jeff.
Anasema sisi wafugaji madume ya zizi moja yakionyeshana nguvu huwa tunakuwepo pembeni kuzuia tu wasipelekane kwenye makongoro.
Ndio.
Kila laheri makorongo.
Makongoro,
Makongoro, kongoro la kula tena kwenye makorongo.
Makorongo.
Kila laheri Yanga na Singida leo. Alafu picha alikuwa ameiweka pale ni ya ng'ombe wale wawili sasa wakitunishiana, si unajua ndio madume
Ndo madume yenyewe.
mafahari au mafahari sasa
mafahali wawili. Ile wanaonyesha kama wanapigana nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hii pia ilileta maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki na wadau pia wa soka. Jemedari Jeff, kama nilimsikia vizuri mwanzo, alisema kwamba aligusia tu kwamba wale ambao wanasema kwamba kuna kununua sio kuna nini, akawa amefafanua kwa upande wake. Sasa hili pia aliwezi kuleta maswali kwako Jemedari, kwa maana ya kwamba kwa namna ambavyo waziri ameandika inafahamika kwamba ni shabiki wa Young Africans, lakini pia anahusishwa, I mean yupo Singida Big Stars.
yupo kivipi? Singida Big Stars.
Yupo, si ndo anakotokea Singida?
Kwa hiyo kuna muhusu timu iko timu
Kuna muhusu, lakini pia alihusishwa kwamba yeye ndio mmiliki wa timu hiyo.
Kwani jemedari Singida ya nani? Singida Big Stars.
mimi sijajua ni ya nani, kwa sababu hata Ihefu sijui ya nani.
Ndio maana nikasema anahusishwa na hiyo.
Labda timu najua mimi ni ya nani, labda ni Azam ambayo nimehudumu na wajua wamiliki.
Hujawahi kusikia kwamba mheshimiwa anahusishwa na Singida Big Stars?
Kusikia ni kitu kingine na kuwa na hakika na hicho kinachozungumzwa ni kitu tofauti. Naweza nikamtaja mtu hapa Singida ni ya fulani, alafu ikaniletea mimi matatizo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo ametoka mwenyewe Mwigulu akasema
Mm.
Lakini kama sio ya Mheshimiwa Mwigulu ni ya nani?
hiyo ni mmiliki. Sijajua ni ya nani, kwa sababu ni kazi ya kufanya kazi ya uandishi, ya research, kutafuta kujua.
Jeff, unajua Singida ni ya nani? Mm. Mm. Hiyo bado hujaifanyia research eh?
Sijajua kwamba nani
Ile
Basi tunakupa kazi hiyo
anamiliki Singida
kwani
uifanyie research.
nani.
ile Singida iliyompeleka Feitoto Yanga ile ilikuwa nani?
Jemedari.
Singida ile wala haikuwa ya Mwigulu pia. Yeye alikuwa ni msaada.
Ye ni kiongozi tu.
No, wala hakuwa kiongozi. Alikuwa ni kama kitu mlezi.
Mlezi.
Yes, alikuwa ni mlezi.
Kwa hiyo ulezi unaendelea mpaka sasa hivi au
Wakati ule alikuwa anamtambulisha kama mlezi.
Hii sijajua.
ulishaisha?
Hii sijajua.
Ah, okay. Mbona hii kama hujataka kujipa muda kufanya research na kujua?
Si nimekujibu ninachojua. Ile ya mwanzo alikuwa ni mlezi.
Kwani
Okay.
Na alikuja Sanga hapa ambaye sasa ni mbunge.
wakati ule
Si ndio?
The voice of the voiceless.
Alikuwa kiongozi kwenye ile timu.
Eh.
Tukamuuliza kuhusu swala la Feitoto na akasema hata yeye hakupendezewa, isipokuwa mlezi aliamua hicho kitu kitokee, na akasema sisi hatukupendezewa, na baadaye tukaja kugundua Sanga
Mm. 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 Mm.
sikiliza jemedari,
ni Simba wa kugaragara. Kwa
Eh.
jemedari,
hiyo walikuwa wanashindana.
Mm.
jemedari,
Sasa leo hilo unataka kuniambia silijui jamani.
jemedari,
Na si ndio maana nasema ili the voice of the voiceless hujajipa muda kulifanyia research.
jemedari,
Na nitafanya research, nipe
Sema
jemedari,
wiki alafu tukirudi niulize.
jemedari mheshimiwa.
Wiki mbona nyingi hivyo?
jemedari, jemedari,
Wewe siku moja tu.
Leo si tumemaliza
Eh.
bwana jemedari,
au tutarudi kesho hapa?
Kurudi e-sports tunarudi.
Jumatatu niulize. Niulize Jumatatu.
bwana jemedari, Mwigulu mdau pale Singida bwana,
Sema Jeff.
Kuwa mdau sio kuwa mwenye timu. Mimi ni
Hivi
anahusika yani,
mdau, mimi ni mdau
mdau ni nini?
no, yani unasikia, in whatever capacity anahusika pale.
wa Azam, mimi ni mdau wa Ndanda ya Mtwara. Mimi ni mdau wa Namungo, lakini sio
Mdau ni nini?
Mimi in whatever capacity anahusika pale yani.
kiongozi.
Sports Headquarters.
Sasa kwa bahati leo tuko na mkurugenzi wa Singida Big Stars, na kwa bahati nzuri na yeye ana timu inacheza ligi kuu katika msimu huu unaokuja.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Lakini nataka nimpe taarifa kwamba mimi similiki timu, ni mdau tu wa michezo ya hapa Tanzania.
Sports Headquarters.
Yeye ni mdau tu.
Mmemsikia mwenyewe. Mmemsikia mwenyewe yeye.
Ni mdau tu.
Yeye hamiliki timu.
Hamiliki timu, yeye ni mdau tu.
Tena amesema bungeni na ikaingia kwenye Hansard.
Sasa
Eh.
Wewe hapa unataka mimi niseme
sawa, ulichokisema hapo,
Mimi sio kama
Singida ya Mwigulu, si ndio?
ulichokisoma.
nilikuwa nataka wewe useme.
Wewe
Tunu ulichokisoma hapo.
Eh.
Kwa nini mheshimiwa ameandika hayo wakati sio Singida sio ya kwake?
Kwa nini ameweka kaa pembeni sasa kuangalia?
mimi naweza kujibu simple, rahisi kabisa.
Eh.
Ni dhahiri yeye ni mshabiki wa Young Africa. Na alishawahi kusema siku moja akisema bungeni akiwa anamwambia waziri mkuu ni bla bla bla
Mhm. Mm.
Sawa.
kwamba mwanangu Feitoto si alipofunga ile goli. Sawa?
Mm.
Lakini Singida inamuhusu automatically. Yeye ni mbunge kutoka Singida. Inamuhusu moja kwa moja. Sisi tulikuwa tunacheza Kariakoo, mbunge wa Lindi mjini. Timu yetu ilikuwa inamuhusu lakini hakuwa kiongozi. Timu ilikuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu and so on, na wengine wote wapo na sisi wachezaji.
Mm.
Lakini Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Silipi ambaye baadaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, alikuwa timu.
Mm. Mm. Mm.